Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, 5e CELPA Baraka, kanisa ambalo lilijengwa kwa takriban tokea 2016 kwa gharama za waumini na mpaka kufikia kiwango hiki hapa tarehe 30 hivi mwezi wa 5, mambo yakawa yameharibika, kanisa likaanguka kwa upande wa nyuma kama unavyoona hapo. Sasa kilichonileta hapa ni kwamba kuja kuangalia kile ambacho kimetokea, tatizo ni nini na kwa nini inafikia mpaka kanisa kuweza kuanguka kiasi hiki. Niliweza kuzungumza na wahusika wa hapa akiwemo Pastor Michel pamoja na mwinjilisti, na walikuwa na mitazamo ambayo sio tofauti sana, lakini katika ile hali ya kuweza kuweka mambo yaimarike yakae sawa, na maongezi ya mimi na wao yalikuwa hivi. Kwenye kila jambo lazima kuna kuwaga mashuhuda, na katika watu ambao waliweza kuwepo wakati ili jengo linaanguka ni ndugu hapa. Ndugu, jambo.
Jambo,
Labda kwa majina nani?
naitwa Evangeliste Looko Asende wa kanisa la 5e CELPA Baraka. Mimi ni mmoja kati ya kanisa hili, na wakati tukio lilipofika kweli nilikuwepo. Kama sidanganyike, ilikuwa saa 6 inakosa dakika 3 tu. Mafundi hapo wanaanza subiri mlo wa saa 6 kusudi wapate kuangalia jinsi gani wanaweza wakateremka na kufanya mambo mengine. Palipita kaupepo kadogo tu, kadogo kabisa, kama vile kakisulisuli kadogo kabisa. Na wakati kalipopita na mambo yakaharibika. Ina maana kule juu kulikuwa mafundi 8 walikuwepo pale, na wakati nyumba ilipoanguka wote wakaangukia humo ndani. Wote wakaangukia ndani. Basi kwa haraka haraka wa vijana ambao tulikuwa nao hapa pembezoni wakaanza panda kule juu kusudi wapate kuangalia jinsi gani wale watu wanaweza patikana. Kwa neema ya Mungu, maana Mungu ni mkubwa na kazi ambayo inafanyika si kazi ya mwanadamu, lakini ni Mungu peke yake ndo iko anapatia watu zile nguvu na akili pamoja na elimu ya kutengeneza ile kazi. Wa vijana walipanda kweli kweli na Mungu akasaidia na akatoa, wakaanza toa moja baada ya mwingine. Kati yao kulikuwa mtu mmoja tu ndo alikuwa anaumia sana kabisa, sababu zile matofali na ile miti yote ilimwangukia kwa kichwa, macho ikawa kama vile nataka toka nje. Lakini kwa neema ya Mungu wote tulipowapeleka hospitali ya Baraka MSF ambayo ilikuwepo hapa, wakapona wote wa 7 kwanza, yule mmoja akabaki mle ndani. Baada ya wiki moja yule mwingine akatoka.
Akatoka.
Ndiyo.
Sasa jinsi inavyoongeleka, chanzo ni kwamba mafundi walikuwa wanachanganya simenti ndogo ama kuna kitu kingine?
Kwa kweli marafiki zangu niwaambie kana kwamba chanzo kilitokea baada ya dakika 30 kulifika engineer mwingine ambaye alikuja kutumika michakato ya kuangalia jinsi gani vitu viliharibika. Na alipofika akasema wazi kana kwamba kweli kweli engineer ambaye aliyetutengeneza zile koloni za juu alipunja simenti na akapunja na vyuma pia. Ina maana hii charge ambayo ilikuwa huku chini yalikuwa sawa sawa na charge ambayo ilikuwa kule juu. Ina maana kule chini aliweka charge nzuri na koloni za mzuri. Lakini sasa charge akasababu kana kwamba kule juu kuna charge nyingine kubwa, akaweka koloni ndogo, na zile koloni ndogo ndo zilitokea hiyo chanzo ya kuangusha hiyo nyumba hapo.
Kwa hiyo haingiliani hata na masuala labda ya kishirikina, jinsi ninavyosikia sikia watu wanasema kwamba kuna nguvu za giza giza ziliingia pale, kumbe ni ufundi tu.
Unajua mambo kama na haya yakifikia kwenye mgini ni lazima kuongelewe sana.
Yeah.
Hata mtu akifa ghafla tu watu wanaongea mambo mengi, sababu wanaongea mtu mbona tulikuwa naye sasa hivi hapa, vipi akaenda? Lakini kifo kipo Lakini hata kama kifo kipo, lakini hesabu za watu waga zinaenda mbali sana.
Yeah. Kanisa ilitumia gharama nyingi sana na hivi jinsi imeanguka pia ni pigo kwa kanisa. Kama wana kanisa mnajipangaje kweli na mnategemea nini?
Kwa kweli ni mambo ya Mungu, na Mungu ana watu, Mungu ana watu ambao waliwaita kwa kazi yake. Na hata kama tunaweza kuwa na hesabu nyingine, tunahitaji hesabu pia na mawazo pia ya watu wengine. Sababu kazi ya Mungu ni lazima huyu anachukua hapa na huyu anachukua hapa. Si kwamba sisi ndio tunaweza jichukulia yote kwa kichwa. Kuna mtu anaweza kuwa hapa na kazi ya Mungu inaharibika sehemu nyingine, fasi fulani, lakini anahitajika naye afike pale na aweke mkono wake pale. Ndio maana watu wengine ambao wanaweza tuona na kutusikia, ni kazi ya Mungu, si kazi yangu wala ya mchungaji, lakini jinsi ni kazi ya Mungu, unaweza sikia kana kwamba kinagusa na kinafika ndani ya moyo, nawe hata kama uko mbali unaweza piga hesabu ya kufikia pale.
Kanisa inahitaji usaidizi, uangalizi ili kuweza kuendelea na ujenzi ambao wako wanafanya. So asante sana kwa kuendelea kuangalia Tanganyika TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment pia. Inakuwa iko ni jambo la msingi sana. Rajab Kiza Kabonga, Elfas Kibenge yuko nyuma ya kamera.